Sasa labda bila kupoteza muda, ningependa nipate swali la kwanza. Swali la kwanza. Aha.
Ningependa kuuliza swali.
Naam.
Tuliweza kuangalia tithe na tukaona pia tukaangalia kuhusu second tithe. So the second tithe ndio offering.
Hapana.
Aya, alafu hii second tithe inakuwa 10% ya after umetoa tithe ama 10% ya ile jumla ya kwanza before utoe the tithe ile ya kwanza?
Oh, ni swali nzuri sana. Hebu nisaidie kitabu cha PP 530.1. Sasa second tithe ameuliza inatolewaje? Alafu second tithe ukiitoa haimaanishi sasa utoi offering. Offering ndio haina kipimo. Sio, tunaelewana? Offering ndio haina kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusomewe hiyo quotation.
Every third year.
Katika mwaka wa tatu, every third year, mwaka wa tatu,
However, the second tithe
the second tithe
was to be used at home,
was to be used.
at home,
Ilikuwa inatumika wapi?
nyumbani.
Second tithe. Ndio nikawa nimetangulia kusema hapa asubuhi ya kwamba zaka ya pili pia unaweza ukaitumia wapi? Nyumbani. Maana katika quotation inatuambia ilikuwa ni mwaka wa tatu. Kwa hivyo walikuwa wanaweka mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu ndio wanaanza kuitumia. Second tithe.
Nasema hivi, kila mwaka wa tatu.
Kila mwaka wa tatu.
Hata hivyo, zaka hii ya pili
Zaka hii ya pili
ilipaswa kutumiwa nyumbani
ilipaswa kutumiwa nyumbani.
katika kuwakaribisha Walawi na maskini.
Kwa hivyo walikuwa wanakaribisha wale wahubiri, si ndio?
Naam.
Walawi wanakuja nyumbani. Alafu
Kama Musa alivyosema,
walikuwa wanakaribisha Walawi na maskini.
na maskini
Umeona vile second tithe inafanya kazi? Inaweza ikatumika nyumbani na kuwajali maskini.
maskini
Na pia Walawi wanaokutembelea nyumbani nafaa pia itumike.
itumike ili wale ndani ya malango yako
Ili wale ndani ya malango yako na kushiba.
na kushiba.
Alafu
Zaka hii ingetoa mfuko kwa ajili ya matumizi ya hisani na ukarimu,
tena maandiko yanasema zaka hii ilitolewa kwa ajili ya ukarimu. Yaani tutahitaji ukarimu kwa kizungu
hospitality.
hospitality, yani maangalizi bora. Kwa hivyo hiyo ndio second tithe. Kwa hivyo second tithe unatoa baada ya kutoa first tithe. Kama kwa 1000 umetoa 100, kwa 900 unafaa utoe 90. Hiyo ndio second tithe. Tuko pamoja?
Naam.
Mpe mic kama ameelewa. Si zaka tunatoa ni 10%. Si ndio? Ulikuwa na 1000. Unafaa utoe ngapi hapo? 100. Umebaki na ngapi? 900. Sasa hapa kwa 900 ndio unatoa second tithe. Unatoa 10% ya 900. Ndio unatoa ni ngapi? Si ni 90? Si unafaa utoe 90? Iko hivyo. Huwezi toa zaidi ya hapo. Haitakuwa second tithe. Na huwezi toa less than that. Mbona ikose kipimo? Mbona imeitwa second tithe? Ya kwanza ni 10. Si zote zimeitwa zaka? Si ndio? Sasa ile haina kipimo kwa mujibu wa maandiko ni offering. Offering ndio haina maandiko, ndio haina kipimo. Unaweza toa vile unataka, vile umekusudia ndani ya moyo wako.
Kwa hivyo sijui kama nimekuelewa vizuri. Hii ya pili hiyo unatoa kwa hiyo ambayo imebaki, si ndio?
Naam, unatoa. Ndio maana inaitwa second. Kuna first na second.
Na kuna kitu umesema hapo, hauwezi ukaongeza ama kutoa. Ukiongeza ama kutoa haitakuwa tight. Ama nimekuelewa kivipi?
Yaani nimesema ukitoa yenye yaani usipo complete kama ni 900 na 4 toe 90 bob. Huwezi toa 50 bob uite second tithe.
Na nikiongeza
Haitakuwa complete.
Lazima sasa hiyo lazima itolewe hivyo. Sasa kama utakuwa na pesa zenye unataka kutoa baadaye ama mingi, hiyo inaitwa offerings baada ya wewe kutoa hizi.
Oh. Sawa.
Tuko pamoja?
Sijui kama umemaliza kujibu swali, lakini wacha waulize kwanza.
Ni swali nilikuwa nauliza. Kwa hivyo niko na 1,000. Nafaa nitoe tithe, nitoe na first tithe, nitoe second tithe na nitoe na offering hapo hapo kwa hiyo 1,000.
Naam. Alafu tena second tithe ni wewe ndio utaamua. Haikukuwa ni lazima. Haikukuwa ni lazima, ni wewe ndio utaamua. Utasema kwa ajili ya hii kitu, maana pale imesema ukisoma pale chini ilikuwa inasema Mungu alikusudia iwe hivyo kwa ajili ya kuonyesha upendo. Upendo kwa watumishi wake, Walawi na maskini. Sasa wewe ndio utajipima useme raundi hii nitoe ama nisitoe. Hiyo ni yako, ndio unaamua kivyako. Lakini first tithe ni lazima.
Nikitoa second tithe, niseme for example ni 90 vile tumepiga hiyo hesabu kwa 1000 yenye imebaki 900. Niseme sasa sichukui kanisa, nichukue kwa somebody mwenye naona muhitaji mahali. Nimshughulikie, nimpatie. Itakuwa nimefanya vizuri ama?
Iko sawa hiyo, maana imesema ilitumika kama for hospitality. Yaani kuwasaidia wasiojiweza, maskini. Hiyo iko sawa, wala hutakuwa umekosea.
Na kuna hili fundisho tulipewa kumbe la pandia ya kwamba tulikuwa tumefunzwa kwamba sako unatoa 10% na vizuri sana unatoa na offering 10%. So previous we had been, tulikuwa tunatoa 10 ya offering na 10 ya sadaka. Kumbe ni
Hiyo haiko kimaandiko.
mmesikia
Offering ni sadaka ya hiari.
kuna vile tulikuwa na mafunzo ya awali penye tumetoka, tulikuwa tunaambiwa tuweze kutoa zaka kawaida 10% na ni vyema kutoa, hiyo ndio language, ni vyema kutoa tena 10% kwa sadaka yenyewe, offering. Eh? So si ilikuwa kama ni nini? Tulikuwa tunatoa 10% 10% offering hii yenye mwalimu amesema kwamba utaweza toa nyingi ama utoe kidogo kwa hiari. Nini hii offering inatolewa kwa hiari. Ama nime understand vibaya?
Ni hivyo, ni hivyo.
So ukitaka kutoa mingi kulingana that love na vile blessings umepata, utatoa nyingi.
Hiyo ni offering.
Lakini zaka upate nyingi usipate nyingi, unatoa exactly the amount ile ulibarikiwa.
Naam, iko hivyo.
Okay. Na kuna jambo lingine, kuna baadhi ya washiriki kwa mwanzo tu, labda Mungu atatusaidia. Unapata mtu wiki mzima acha calculate, ana sadaka, ana zaka. Ikifika Friday ama Saturday morning, unapata mama ama mzee ama mtoto anasema nipatie sadaka, hebu nipatie huko. Yani wanaombana tu from nowhere. Sasa hilo fundisho nalo niliona ni la muhimu kwa sababu kuna mahali nilienda kuambia mimi hapana, hii sadaka yenye unasema nikupatie hii ni ya uongo. Sadaka inatolewa penye umebarikiwa. Kama hujapata anything in throughout the week, you go to the church worship.
Naam, iko hivyo.
Okay.
Tulikuwa tumemalizana, tulikuwa umeridhika?
Yaani sikuwa nimeelewa.
Hebu, oh, umeelewa sasa.
Yaani nilikuwa nasema second tithe ni offering.
Oh, ni tofauti na offering.
Sasa nimekuelewa.
Haya, umeona mzee Onduso ako na mkono hapa.
Okay. Ili suala la second tithe ile ambayo ilikuwa inasaidia Walawi, na hata katika kipindi hiki hii second offering inatakiwa kufanya mission. Kwa mfano kama saisi kuna mission wapi Ogembo? Si kuna mission Ogembo? Hiyo ndio inahitajikana kwenda kufanya mission katika Ogembo. Tena sio tena tuingie mifuko tuanze kutoa kuchangia wale wengine. So second tithe pia inasaidia masikini, inasaidia na nini? Na mission. That is the work of the second offering.
Ni kweli kuna quotation nilikuwa nimekutumia Makori ambayo Ellen White alisema inaweza ikatumika pia kufanya kujenga kanisa, kufanya nini. Hebu tusomee.
Yes. Yes. Kwa sababu saa zingine Okay, jambo ni hili. Kwa mfano vile ambaye ndugu yangu alisema ya kwamba tithe is specifically to who? To Walawi, To ministers.
Ministers.
Tena tuchange pesa, pengine pesa ambayo itakayohitajikana sasa, pengine ya vitu vichache vichache, alafu tena tuanze kuchanga pesa, minister fulani anatakiwa shilingi fulani, na tena hadi anafanya nini hiyo tu. So ni lazima muangalie all those qualifications na kuchenga hiyo vile ambavyo amesema, and hiyo ndio sababu kazi ya second tithe iko pale. Thank you.
Asante. Haya, tusomewe hii quote moja.
Hii nukuu inapatikana kwa article ambayo inaitwa Needs, July 4th, 1903, paragraph 21.
Naam.
Inasema hivi: "Our fellow laborers in Australasia responded cheerfully and heartily. The second tithe was set apart to increase the building fund. Many gifts of money, labor, and material representing untold self-denial were made. Those who were connected closely with the supervision of the work."
Imesema inaweza ikatumika kujenga nini? Kanisa na matumizi madogo madogo pale. Lakini tumeona sadaka ya kwanza haifai kufanya hiyo shughuli. Na kuna pia quote ya pili ambayo nimekutumia pia, utatusomea pia. Kwa hivyo Mungu akitusaidia watu waelewe second tithe na wawe na umoja, kama ingeliwezekana wakati tutakapokuwa tumeelewana, tukuwe pia na account ya second tithe kama it is necessary. Lakini kwa sababu saa hii bado watu ni wachache, mnaweza weka hapo alafu tena mwanze kuzozana. Sisi tunatoa second tithe na tukitaka hii haitumiki, umeona itakuwa mzozo. Kwa hivyo tunaweka break kwanza, Mungu atafungua njia huko mbele. Haya, soma hiyo.
Those who have used the tithe money to supply. Hiyo.
Aha.
Hiyo ni kitabu inaitwa GCB General Conference Bulletin, July 1st, 1897, paragraph 3. GCB July 1st, 1897, paragraph 3. Nasema hivi: "Those who have used the tithe money to supply the common necessities of the house of God have taken the money that should go to sustain ministers in doing his work. In preparing the way for Christ's second appearing, just as surely as you do this work, you may supply the resources which God has told you to retain in his treasure house, that it may be full to be used in his service. This work is something of which all who have taken a part in should be ashamed. They have used their influence to withdraw from God's treasury a fund that is consecrated to a sacred purpose. From those who do this, the blessing of the Lord will be removed."
Huyo ni Ellen alipokuwa hai anatoa maelekezo na kawa na walaumu wale waliokuwa wanatumia zaka vibaya kipindi kile. Akasema zinafaa zitumike kulingana na vile Mungu amepangilia. Lakini yenye tumesoma ya kwanza amesema kama mngehitaji kushughulikiwa kama kujenga kanisa ama vitu vingine, mtumie second tithe. Nafikiri tuko pamoja. Tuko pamoja hapo? Another question. Kwa second tithe tunafaa tuelewe ya kwamba Mungu hajatilia mkazo katika roho nabii ya kwamba unafaa kuwa unatoa regularly. Ni wewe mwenyewe utakuwa unajihoji. Naweza sema wacha nianze kutoa second tithe siku fulani ama mwezi fulani. Maana shughuli ya hiyo ni shughuli ya kushughulikia vitu ndogo ndogo kama za kanisa ama za wageni nyumbani. Ndio nikasema ya kwamba sio lazima mtu atoe second tithe, lakini italingana na yeye mwenyewe vile atajipanga katika mapato yake. Maana sijaona any instruction, sijaona serious instruction kuhusiana na second tithe, kuhusiana na roho nabii. Sijui kama tuko pamoja mzee. Sasa pia ifahamike hivi. Quotation imesema vizuri ya kwamba waliitoa katika mwaka wa tatu. Sasa inamaanisha hizo siku zingine wako wanatoa offering. Walikuwa wanangojea hiyo siku ndio watoe hiyo second tithe kama offering. Si unaona hapa itakuwa inaleta contradiction. Hii second tithe Walikuwa wanatoa after 3 years. Hao wana wa Israeli. Mungu aliwaambia tu mwaka wa tatu. Lakini Mungu hakuwaambia sasa mtakuwa mnatoa kila mwezi ama kila mwaka. Alisema mwaka wa tatu. Kwa hivyo hii mwaka wa kwanza ya pili ni mtu atajipanga mwenyewe. Ajue anaweza akaanza kutoa second tithe mwaka wa pili ama hiyo wa tatu. Lakini hiyo mwaka wa tatu lazima itolewe. Sio kama zaka. Zaka ni regularly, kila kitu ambacho unakipata, kila pato. Lakini tumeona hii second tithe imesema utoe mwaka wa tatu. Kwa hivyo hiyo sasa ni wewe utajipanga. Unaweza ukaanza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ama utaanza mwaka wa pili kutoa. Bora hiyo mwaka isifike na ukose kutoa kitu. Iko hivyo. Aha. Na mpeane mic watu wasikie.
Mimi hapo sijaelewa vizuri kwa kuwa nimeona ukisoma PP hiyo kuna mahali inasema in the Hebrew economy a quarter was needed.
Naam. In the Hebrew?
In the Hebrew economy they were giving a quarter of their income. Alafu sasa mi nauliza, this a quarter of their income, sasa tuanze kuigawa. Si unaona ni 10%, 10%, 5%. Si ndivyo?
Oh, 5%, 5%, 5% ilikuwa inatumika wakati ulihitajika kwenda umetoa zaka, umepata zaka unafaa utoe, alafu ukakosa kupeleka. Kwa hivyo wakati ambapo ulikuwa unaipeleka sasa umeipata, unaongezea 5%. 5% ilikuwa inaingilia hapo. Hautapeleka kama yenye ilikuwa umekusudia upeleke awali, alafu ukakosa kupeleka, labda emergency katokea. Hautapeleka kama hiyo. Sasa unaongezea 5% kulingana na uelewa wangu.
Ndio sasa mi nauliza first tithe, second tithe, ili ikuwe ijumuishwe ikuwe 25%, si ndio? Was it to be grouped in the same basket? Inawekwa kikapu moja yote ama inagawa inawekwa visehemu mbalimbali? Hilo ndio swali langu.
Sasa tumejua ya kwamba ya Walawi ilikuwa inaenda kwa Walawi. Lakini second tithe tumeona quotation imesema wana wa Israeli waliruhusiwa pia kula katika nyumba zao. Waliruhusiwa kula katika nyumba zao na wageni. Naye Roho Nabii imesema second tithe inaweza kutumika kujenga nini? Kanisa. Kwa hivyo sasa itadepend na church vile itakuwa organized. Waelewana waseme wacha tutoe second tithe ikuje ifanye kitu fulani, italingana na your program. Hiyo iko hivyo.
Ndio nilikuwa naulizia ya kwamba is it supposed to be centered somewhere so that you receive it back, or it is in your church?
It is in your church. Nyinyi ndio mnajiorganize, mnapanga. Na pia mkielewana kanisa lingine ama makanisa yote yakielewana, ndio nimesema kama makanisa yote yataelewana, waseme tukue na account ya second tithe, bado inakubalika. Lakini tukasema saa hii watu ni wachache. Nyinyi mnaweza tukafungua account mkatuma pale na mnaelewa kazi ya hiyo second tithe, mkapata hitaji hiyo second tithe ikakosa kuwasaidia, sikutaanza mangunguniko. Kwa hivyo ni vizuri mjicontrol nyinyi wenyewe na second tithe, mjue iko hivi na hivi.
Uwazi zaidi.
Naam.
Kuna vile for example nichukue, niko na miti yangu, nimehesabu miti imefika miti 9. Sasa mti wa 10 ni saka, nafaa kukata niuze nipeleke, lakini nione huu mti nione ukae kwangu nisiuse, nichukue mimi. Sasa kila tunaambiwa 1 over 5 ni vile sasa mti, bei ya mti kama ni mia, for example ni 500. Sasa mti huo wa saka ningechukua niuse nichukue 500. Juu yote hiyo ni saka. Utaongeza 1 over 5 ya hiyo total. 1 over 5 Times 500, hiyo ni pesa ngapi? 100 ama si ndivyo? Sasa nikichukua mti huu mwenye nilikuwa nichukue zaka nichukue uwe wangu, nitachukua 600 instead, not 5 ile ningechukua. Hiyo ndio inamaanisha 105.
Patia mzee maiki huko. Patia mzee maiki huko.
Hapo inamaanisha hivi, for example, unataka kupeana kama ni ng'ombe kama tithe, utaileta kwa kanisa.
Aha.
Kama umeleta na unataka tena irudi nyumbani kwako, ndio unatoa hiyo a fifth.
Kuikomboa.
Wanakuuzia, sio tena unajiuzia, wao ndio wanaiuza, unatoa ile pesa yenye imefika, alafu unatoa a fifth of that.
Sawa.
Mi niko na swali.
Aha.
Tuseme sasa sisi ni vijana na upate mfano sijaajiliwa.
Naam.
So na mtu tu
Alafu ongea na nguvu.
nasema kama sisi ni vijana na hatujaajiriwa, na tuseme mtu kama mzazi aamue kukupea mfano 1000, kama tuseme hiyo ni yako, hiyo unafaa kuitolea zaka ama inakuwa aje?
Naam. Naam. Sasa unataka kuwa ubinafsi, unataka kuwa mbinafsi. Hutaki kumkumbuka. Si ni Mungu amekuonekania ukapata hiyo ngiri. Sasa unajua baba alikuwa ametoa, si ndio? Lakini sasa amekupatia wewe. Wewe naye lazima uonyeshe faithful. Hapana, hapana. Amekupatia uko, sasa iko mikononi mwako. Sasa lazima utoe pia wewe hapo.
Sasa sijui kama wengine wametosheka, niko na swali jingine.
Hujatosheka bado.
Mimi nimetosheka.
Haya, swali lingine.
Sasa ni kwamba tume clarify.
Hebu patia huyu, naona ni kama ako na jambo kuhusiana na hii. Alafu ndio uulize swali.
Sasa vile tumeangalia hapo, ikiwa mtu atataka kutoa zaidi ya hiyo 25%, anafungiwa asitoe zaidi ya hapo ikiwa Mungu amembariki.
Hapana, hajafungiwa. Sio, ni part of offering.
Ningependa pia kujibu, si kuna hizi zingine, kuna thanksgiving, kuna free will. Si you can give more if you can.
Naam. Hizo.
Utaweza toa hizo umalize, tena ukibarikiwa, si utatoa tu, you continue giving because umebarikiwa.
Unatoa. Naam. Asante.
Sasa nafikiri naweza kuuliza swali yangu. Si, ni clarification tu nataka. Kwa hiyo second tithe. Ukaelezea kwamba sasa labda naomba nukuu na nukuu second tithe ya kwamba ukishatoa ile ya kwanza, sasa ile ambayo imebaki kutoka hapo ndio unatoa hiyo 10% ya pili. Sasa sijui labda kuna nukuu ama
Oh, nukuu yenye naelezea kutoa the second tithe.
si nukuu ya kutoa second tithe, yani ambayo inaelezea kwamba after umetoa yote ya kwanza, sasa hiyo imebaki ndio unatoa 10% yake.
Oh. Lakini kwa nini mbona imeitwa second tithe? Maana kuna first and second.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo ni lugha tu hapa ya uelewe.
Hapo ni lugha tu inaweza kupiga chenga.
First tithe.
And second.
So nikitoa 10% kwa hiyo, nikitoa 10% ya pili kwa hiyo mzima, nitakuwa nimekosa kuelewa hiyo lugha.
Ukitoa?
Tuseme nimetoa kwa 1000 shillings, nitoe 100 shillings, hiyo ni first tithe, si ndio?
Aha. Aha.
Nikikuja tena nitoe 100 bob, hiyo nitakuwa nimekosa kuelewa hiyo
Utakuwa nafaa utoe 90 bob kwa ile ilibaki.
90 bob. Okay. Asante kwa hiyo clarification.
Naam.
Kwa hivyo nimeona ni lugha.
Mi mshahara wangu napata kwa serikali ni 20,000. Nafaa kutoa tithe kutoka kwa mshahara gani? Ni ile nimepata 20,000 ama ni ile Kaisari akichukua yake ndo naanza kutoa na yangu? Hiyo inajibu hiyo swali. Lakini sasa
Kwa hivyo unatoa baada ya Kaisari kutoa yake.
inafaa utoe kutoka kwa ile the principal ile 20,000. Si Kaisari akichukua yake ndo unaanza kufanyia
Sasa Kaisari akichukua 1000 unabaki na 19.
19. So unafaa kutoa kwa 20 si 19.
So hata hiyo 10 10 10 na 5 inafaa kutoka kwa principal.
Makori, unaelewaje hapo?
Kwa hiyo swali tuseme hivi. Hiyo mshahara yote, kuna ile mshahara iko kwa payslip, alafu kuna ile imeingia kwa mkono, si ndio? Kaisari amefanya mambo yake hapo, umebaki na kidogo. Sasa hiyo mshahara hapo kwa payslip, hapo kuna NHIF, si ndio? Kuna hiyo deductions yote yote. Hiyo pesa yote ni ya nani kwanza? Ni yako? Hapana, hiyo pesa umepata kwa payslip ni ya nani yote? Who is the owner who has blessed you with that money? So payslip mzima ni ya nani? Ni ya Mungu. Si uta benefit kutoka kwa NHIF? Si ndio? Kaisari yeye amekuja akakuibia. So mimi kuelewa kwangu, unatoa yote kwa payslip.
Kwa payslip.
Yeah.
Sasa for example tuseme tuende kwa shamba. Sasa tupe example nzuri. Sababu ukiangalia ukianza sasa kuweka kwa hiyo slip, turudi kwa shamba.
Tunakumbuka.
Ndege wamekula mahindi. Ukienda kuhesabu kutoa hiyo nini? Unahesabu ya mahindi ya ile ndege yenye alikula. Unaanza kuhesabu hiyo.
Kwa hivyo hiyo ya tax tuseme ni ndege amekula.
Hiyo sasa ya tax tunahesabu kama hiyo sio yako.
Hiyo ni ndege.
Yenye uko nayo kwa mkono ndio unatumia.
Haya, patia nani? Patia mzee.
Ukienda hospitali, si hapo kwa hiyo NHIF utafaidika, si ndio? Hiyo deductions kwa hiyo payslip, si bado mwisho wa siku unahesabiwa ni yako? Ama utaacha kutumia NHIF kwa sababu ni ya Kaisari amekuibia?
Ni kama anataka kumaanisha, unaona kwa ile slip ya inasoma 20 na pesa yenye amepokea ni 19,000, ndio?
Najua kuna tax.
Anauliza ataanza kucalculate na 20,000 ama 19? Ni 19 juu ndio amepokea kwa mkono yake.
Sasa hii elfu imeenda kufanya kazi gani huko nje? Si NHIF yako?
Tuelewane. We have the gross salary and the net salary. Net salary is what you get at the end of other deductions, eh? But your gross salary is what is accounted for, not the net salary. Kulingana na jinsi mwenzangu Joel amesema, hata kama serikali imechukua NHIF, you will still benefit from that. Hata kama ni kuna hii tunaita NSSF, that is still your money. Therefore, if you want to calculate 10%, it is out of your gross pay, not from your net pay. If you calculate from the net pay, you will
Utakuwa mwizi.
have stolen.
Mwizi. Nimekuelewa, iko sawa hivyo.
Okay.
Na masaa ikienda mtaniambia.
Ikiwa mimi naweza pia sema ukiangalia hapo Kaisari ame deduct from the original yote hiyo hiyo vile tumesema.
Aha. Naam. Naam.
Sasa itakuwaje Mungu yeye uanze kumpea ile ambayo imebaki kama sisa yeye ametoa from the whole thing? So inafaa kuwa from
Na hiyo origin yenye ametoa wewe ndiye nakubenefit, si ndio?
bado haijapotea juu bado itarudi kwako kupitia kwa haya maendeleo wanafanya na mambo mengine pia.
Oh. Sasa kwa ile andiko Yesu anaposema ya Kaisari mpeni Kaisari, walimuuliza wanafunzi wako wanatoa tax? Ndio Yesu akasema ndio wanatoa. Kwa hivyo walikuwa wanatoa kwa mfuko yao, walikuwa wanalipa tax. Lakini tax hakuna mahali na interfere na 10% na utoaji. Hakuna mahali na interfere. Sasa kwa ile muktadha yenye wameenda nayo, Yesu alikuwa na wajibu wale, ndio lazima tulipe. Lazima tulipe wale, lakini malipo yao interfere na 10%.
Sasa kwa mambo ya Mungu tukianza kusema kwamba tuanze kuleta opinions zetu huko na tuanze kusema kujisetia waone Regulations ama conditions kwamba hivi ndio tunafaa Mungu amesema is from your income, si ndio?
Naam.
Na income, unajua hiyo income ambayo umeekewa pale na government, ikiwa unafanyia government kazi ama whichever place you are working, hiyo pesa before serikali itoe hapo inahesabiwa kuwa ya nani? Si ni yako? Ni yako before government deduct.
Naam.
Sasa no, tukianza kuleta opinion kwa mambo ya Mungu sasa, sidhani kama
Jo, opinion zinakubalika. Hebu mpewa Makori. Makori, kuna swali nataka nimuulize. Sasa Makori,
There is something I want to say before. Actually, he is saying right.
No.
But at the end of the day, we are studying so that we come out of our own opinion, we go as per the word of God, isn't it? Now, PAYE. PAYE was not meant to do what it is doing now. Because ile ni pesa serikali inakukopa wewe. At the end of the year, they are supposed to return that money back to you. But they don't do that. Wamekuibia. Ikiwa wamekuibia, you cannot count it on God. Because that is your money. Umepeana serikali kama loan, lakini serikali chakulipa. If they have decided not to pay you, it still remains your money. If the government pays you back, maybe the government could have paid you with interest. And that money remains yours at the end of the day. Unajua haya masuala ambayo tunajifundisha ni kwa maana kuna mahali tulikuwa tumeenda kombo kwa muda mrefu. We want to come back to the lane where we were supposed to stand and walk.
Naam.
Therefore, my brothers and sisters, the way we need to calculate our tithe, it is the same way the government did. Zile zote imetoka from your gross pay. And do you know the government wants to introduce that they deduct tithe from you directly, alafu siende kwao ndio walipe pastors. Are you aware about that? And if they do that, will they calculate from your net pay or from your gross pay? If they will take it, if then they will take it from your gross pay, let that idea remain in you that we are supposed to return to God from your gross pay, not from your net pay. Thank you.
Asante.
Ningependa kuongea kidogo tu kwa add. Unajua sisi kama wana matengenezo ambao tuko na nuru zaidi, sababu every moment God gives us light.
Naam.
And this light has to change us. Because if it cannot benefit, when it benefits us, it means we have to change according to the light that we have received. Light does not remain there to be there. Na Mungu amesema, God intended that his people Israel should be light bearers to all the inhabitants of the earth. Sasa Mungu ametoa condition. Hizi pesa sasa ni kama nimechukua loan. Si ndio? Nimechukua loan. Ni salary nimechukua loan. Sasa mshahara yangu inakatwa, nimechukua loan ya 20. Mshahara yangu ni 100. Sasa ninapata 80. So 80 ndio ninatolea? Hapana, Si ninatolea kwa 100.
Hapana.
It is the same thing.
Naam.
Ni ile the government inakula. Naona? So pesa ni ile, income yako ni ile ile. That's where you are supposed to take the quarter of your earnings from of your tithe and offering from.
Kwa hivyo wewe unafaa kuwe,
Hiyo inasimama kwa Mungu so that we can be light bearers. Ili tuweze kusimama na huu mwongozo hadi mwisho, hata tukienda popote, it is that way. God is unchangeable.
kwa hivyo inamaanisha wewe unafaa kuwe mwaminifu hata kama serikali imekuwa mwizi. Kama imekuibia, oh, siibe kama wao tena. Asante. Ile nimejifundisha ni ya kwamba sisi tuwe waaminifu, tusiwe kama wao.
Hata kama wametuibia sisi hatufai kuiba.
Mtumishi, tumeenda sana hata tumesahau kuna majibu kwa maandiko.
Naam.
Nimekumbuka kisa kimoja ambapo Yesu alikwenda mahali.
Naam.
Matthew 17 verse 24 mpaka 27. Nafikiri hiyo tukio inajibu maswali yote,
Aha.
haswa wale ambao wanasema Kaisari.
Naam.
Sasa inaanza hivi: hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro akasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simioni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? 26. Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Wana wa huru. 27. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini, ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hiyo tukio Yesu wale watu wa kutoza ushuru wakakuja kwa Yesu, wakapita kwa Petro wakamuuliza, huyu yeye atoi tax, si ndio? Alafu ndipo Yesu akauliza swali kwanza. Verse 25 akauliza, waonaje Simioni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Alafu Peter akajibu, kwa wageni. Yesu akamwambia, basi ni hivyo, wana ni mahuru. Ndipo pale mwisho Yesu akatuma Petro aenda avue samaki, afungue kinywa chake, atoe fedha, aende atoe ushuru.
Ushuru.
Sasa huu mfano wa Yesu wa kutoa ushuru tunaweza kufananisha na sisi hapa. Ile pesa ambayo unapewa, si tumeona hawa wanatuibia, si ndio? Ni nani alikupea kwanza? Ili Yesu aende kutoa hii ushuru ya tempo, nani alimpea? Si, ni Mungu alimfadhilia, si ndio?
Naam.
Na ile ambaye alimfadhilia akaenda akatoa. Kwa hivyo nafikiri tukielewa hayo maandiko na hiyo swali ambayo Yesu aliuliza Peter kwanza, linajibu hii mjadala yote. Hiyo mshahara yote imetoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ona? Yote inatoka kwa Mungu.
Asante.
Hata ukiangalia, because hata mwisho wa siku hapo wanakukata sijui hata pia pension, hiyo vitu mwishowe wale wanakusudia kwa mind yao ya kwamba inakuja kukufaidi.
Faida.
Kwa hivyo inakuwa ukikata kwa ile ambayo umepokea mkononi, naona utakuwa unamuibia Mungu.
Lazima ukuwe faithful, usikuwe wezi kama wao.
Naam.
Haya, asante. Haya, uliza swali.
Kwa hapo hapo unaweza pata mtu amebeba loan.
Naam. Umebeba nini?
Ameenda akabeba loan kutoka kwa bank, anakatwa kila mwezi.
Naam.
Hii loan unaitolea pia tithe.
Kwanza watu wa Mungu hawafai kukopa loan. Hufai kujihusisha kwa mambo na maloni watu wa Mungu. Sisi hatufai kukopa loan. Na alafu utatoa tithe kwa kitu ambacho haujapata faida. Si ndio umepewa hiyo pesa? Bado hujapata faida yake. Maana tithe inafaa itolewe kwa faida. Na hiyo kitu hata ingii kwa akili, maana tithe inatolewa kwa kile ambacho umepata, profit. Sasa hii loan umepewa, unatoa tithe, profit gani imekupatia? Yeah. Hapo tuondoe mawazo kwa loan.
Hapo hapo hapo, kwa sababu ukisema upige gross pay, hii pesa watakuwa na kuwekea.
Yeah.
Ukienda retire watakupatia. Tena hiyo yenye watakupatia retire, utapiga 10% of that kwa sababu ulikuwa umeitolea hapo kitambo.
Wao wanakupea, sijakupata vizuri. Ukiwa mzee unapewa. Si ndio maana tukasema ukuwe mwaminifu kwa kutoa huku. Utoe kabisa. Ndio maana hata huko sasa utakapopewa si umeshatoa huku. Kwa hivyo hakuna haja sasa huko ni kutoa labda offering.
Kuna parable Yesu alipeana ya talents. Kuna master alikuwa na safiri, huyu akampa hivi, huyu akampa vile, huyu akampa vile.
Naam.
Aliporudi akaweka into accounts. Kuna mwenye alitoa faida, kuna alifanya hivi, kuna mwenye alipanda, Akaambiwa si hata ungepeleka kwa banki izae faida. So hapo kuchukua loan makosa iko wapi? Juu master aliloan wafanyikazi wake. It's a parable, yes.
Kwa hivyo loan inafaa itoke kwa nani?
Loan.
Kulingana na hiyo parable.
Kwa hii dunia ya leo, from your master. Well, if it is from the master,
Who is our master?
nikiwa mimi ni mwalimu, I will borrow from TSC ama a bank because that is where my pay slip is.
Lakini sio mpango wa Mungu. It is not the plan of God. Tunaambiwa akopae ni mtumwa.
Hiyo iko kwa Proverbs.
Alafu kuna ingine ya Deuteronomy.
Anayekopa ni mtumwa as long as hajalipa. Lakini ukishalipa we sio mtumwa tena.
Sasa saa hii na hii uchumi ukikopa unajua utalipa.
Kopa kwa imani, Mungu ako nawe.
Sasa Mungu ndio Mungu amekukataza. Hebu soma Deuteronomy 23:19 tusomewe.
Mungu hajakataa.
Mimi siwezi nikakushauri uchukue loan. Na kama utachukua, take at your own risk. Haya, mpatie na wasome hiyo andiko on. Hiyo ni parables ya watu wa dunia. Lakini kwa Biblia inatuelekeza aje? Soma.
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 19 inasema, usimkopeshe ndugu yako kwa riba, riba ya fedha, riba ya vyakula, riba ya kitu chochote kikopeshwacho kwa riba.
Hiyo inaelezea nikikupatia kitu haufai kuleta na faida, lakini kuna yenye nilikuwa natafuta. Nasema kwenu Israeli hakutakuwa na mtu akopae. Kuna andiko kama hilo. Hii imesema, hii inazungumzia wakati nimekupa kitu, kama nimekupa 5,000, nirudishie zikiwa ngapi? 5,000. Lakini ya saa hii ukipewa 5 inafaa urudisha ngapi? Si utakuwa umekosea Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio nasema loan haifai. Kulingana na Biblia imepiga marufuku loan. Sasa italingana na wewe vile utaamua. Kama utaenda uchukue ni sawa. Kama utaishi kulingana na maandiko ni sawa. Amesema hautakopa. 15 verse 6 hiyo. Mungu amesema wewe ndio unafaa ukopeshe, lakini wewe haufai kufanya nini? Kwa hivyo watu wa Mungu hawafai kukopa loans. Na Mungu ameweka instruction, wakati utakapokopesha usitarajie faida. Hivyo ndio Biblia inazungumza.
Nilikuwa nauliza aje kwa hizo loan pia ina involve hizi zenye tunakopa hapa kama Fuliza, M-Shwari.
Naam. Si ndio? Mpatie huyu mzee aongee hapo.
Last day events, tuondoke katika mambo ya mafurisa na machama. Ungoja.
Last day events.
Sasa wewe usianze na tena kuwa turu. Usiwe na vitu, hiyo ndio italeta stress. Vitu vinachoitwa kukopa ati mnachama, achana na hiyo.
Asante. Hebu watafutie hiyo quotation mzee, wanataka hiyo last day event.
Swali yangu ni hii. Swali yangu ni kwamba bado tu pale kwa second tithe.
Naam.
Tume clarify ya kwamba ni 10% ingine, si ndio? Hiyo tumeelewa. Sasa swali lingine tumeona kwa ndio nataka tu clarify tukimalizia. Hii second tithe, is it self managed? Ama kama kanisa tunaweza kusema sasa kuna kikapu ngine hapo ya second tithe. Sasa to clarify hapo, is it self managed? Ninaichukua, nina manage mimi mwenyewe. Naona kuna maskini huko, natoa, nasaidia, nafanya evangelism hapa, naitumia kwa hiari yangu. So hiyo to clarify. Alafu
Nafikiri ni kujibu hiyo kwanza before uulize ingine.
Sawa.
Tulikuwa tumesoma hapo katika Deuteronomy, nafikiri ilikuwa ni 23:14 ama 14:23. Wana wa Israeli waliruhusiwa kula katika boma zao na wakaita maskini. Lakini sasa in our period kanisa ndiyo inaweza ikaamua yenyewe baada ya kuunderstand second tithe. Wataamua tuwe na kikapu cha makanisa zote ama tuwe na kikapu ya kanisa moja ama mtu ajiekee. Sasa italingana na vile mtaelewana.
Hiyo iko hivyo.
So ni kuagana, si lazima.
Mnaagana.
Meanwhile inaweza kuimanage mwenyewe.
Naam.
Oh. Sawa. Aha.
Aha.
Alafu kuna hii swali ya mwisho ambayo nauliza.
Naam.
Lakini nafikiri vile nimeuliza wengine pia wanaweza kuongezea hapo. Hii swali ya mwisho, tukiwa kama kanisa, si ndio? Tuna manage tithe. Hii tithe kazi yake vile tumeona ni inafaa kusupport mtumishi, si ndio?
Naam.
Akiwa kazi. Na tumeona watumishi ambao wanakuwa supported, mpaka medical missionaries pia wameingia ndani na kadhalika.
Naam.
Sasa tithe, watumishi wakienda pale inaweza kutumika pia kwa vitu vingine, tuseme sijui inunue stima, inunue data bundles, inunue wifi, ifanye vitu kama anything apart from ama inafaa kukua tu ya kulipa mtumishi, yani ajisustain mwenyewe, ama inaweza kutumika kufanya hizo vitu zingine wakiwa kazi?
Haya, hebu tusomewe GW. Fungua tu hapo kwa simu yako hapo. GW 227.2 kama inaweza ikatumika kwa mambo mengine.
Hiyo inasema God's reserved resources are to be used in no such haphazard way. Ndio.
Aha.
The tithe is the Lord's, and those who meddle with it will be punished with the loss of their heavenly treasure unless they repent.
Umeona, haifai kutumika kwa kazi zingine. Na wale watakao divert itumifanya kazi nyingine, nasema watakuwa punished. Tithe. Hiyo ni kwa watumishi. Maandiko imesema inafaa ishughulikie needs za watumishi. Naam, yake hizo. Hivyo. Hivyo ndio imesema. Mkiweka katika njia nyingine, punishment inakuja upon you all.
Yes, praise the Lord.
Amen.
I'm back to Deuteronomy chapter 15. I'm starting from verse 4. However, there should be no poor among you, for in the land the Lord your God is giving you to possess as your inheritance, he will richly bless you. Right? And then 6 says, if only you fully obey the Lord your God and are careful to follow all these commands
Acha malize kusoma. Oh, asante kwa kukumbusha.
I'm giving you today. For the Lord your God will bless you as he has promised, and you will lend to many nations, but will borrow from none. You will be ruler over many nations, but none will rule over you. So if we pick from verse 4, Mungu I expect Waisraeli wakope kwa sababu kwa hiyo nchi ya ahadi anapowapeleka anasema atawabariki na hatarajii yeyote kati yao afanye nini? Awe maskini. It doesn't say Mkristo asikope. Ukianza from verse 1 inasema at the end of every 7 years you must cancel all debts, meaning there was borrowing amongst Israelites. And they are told after 7 years kama kuna Mwanaisraeli ako na deni yako, i-cancel. However, kwa mtu ambaye si Mwanaisraeli, mudai mpaka amalize kukulipa yote.
Naam.
Yeah, if you are a Christian and employed na uko na project ya kujenga nyumba, chukua deni kwa bank, jenga gorofa yako, ikatwe kwa payslip. Hakuna mahali Biblia imesema usikope pesa tafadhali.
Sasa hiyo quotation kwanza imesema ni Waisraeli. Haufai kwenda kukopa nje. Kwa hivyo hiyo inazungumzia kanisa among us. Tumeruhusiwa kukopeshana sisi according to that scripture. Hiyo haijasema muende nje. Without interest. Na Mungu ameruhusu sisi tukopeshane but without no interest. Lakini yenye itakuwa na interest wakati utachukua at your own risk. Mungu hajui hiyo. Hiyo Mungu hajui.
Na pia kuna fungu hapa nimepata hapa 1 Timothy 6 verse 8 ambayo inasema, and having 1 Timothy 6 verse 8, and having food and raiment, let us therewith be content.
Naam. Naam. Turidhike na mavazi na chakula.
Mara nyingi tunakopa to meet needs that are not necessary sana hivyo.
Sasa in short iko hivi kuhusiana na swali la kukopa. Mungu ameruhusu Israeli wakopeshane, hiyo hatupingi. Na wakati anarudisha deni ya Mwisraeli kwa Mwisraeli, anarudisha with no interest, which means deni ambayo itakuja na interest, Mungu afanye nini? Ajui hiyo, utakuwa unaingia kwa mtego. Hiyo iko hivyo. Asante.
Mimi ningependa kuuliza hivi.
Naam.
Tuseme sisi ni wana matengenezo. Tuko kwa kikundi.
Naam.
Tuko kwa kikundi kama kanisa, yani tuseme ni kanisa.
Aha.
Tunatoa tithe. Sasa hii tithe yetu hatuna mhubiri, hatuna mchungaji.
Naam.
Hii tithe yetu tutaipeleka wapi?
Hamuna mhubiri. Kwa nini hamuna mhubiri? Nani aliwahubiria nyinyi? Ama mlijikusanya tu?
Hawana wahubiri.
Kwanza ni vibaya sana kukaa na tithe. Ni vibaya sana. Mungu anasema hivyo kwenye Roho Nabii. Mungu ako na uhubiri wake. Na nafikiri ni kuna quotation ambayo inasema pesa za Mungu ama tithe inafaa iende direct kwa wale wanaohubiri injili kipindi cha mwi, na iwe injili ya kweli ya kuwarudisha watu katika misingi. Sio kila mhubiri anafaa pewe zaka. Kwa hivyo sasa nyinyi mtakaa chini muangalie who is preaching the third angel's message, the truth message. Mpatie kama hamna mhubiri. Asante.
Kuna mahali Sister White amesema kwa Spalding and Magan collection,
Naam.
she could spend her tithe to give those who were doing the work of preaching.
Naam.
And therefore, if they are doing that, na unajua ikiwa hawajui ni nani aliye wa kweli, ni afadhali wakae nazo.
wakae naye,
Baada ya kupeana, unajua once bitten twice shy. Wanasema hivyo. Until they have known who is doing what and who is doing the right thing, then now they are allowed to give it to that particular person or to a ministry, ili kazi ya Bwana ifanye nini?
Isonge mbele,
Iendelee. Maana hapa nje kuna wengi. Si hata hawa ni wengine. You cannot give to them. Therefore, we need to know who is doing what and if he is doing the right way, so that we can support them in the same ministry. Maana Sister White amesema she did the same out of her tithe, and others could bring their tithe to Sister White so that she could distribute the same tithe to those missionaries who were doing work for the Lord.
Wakati General Conference haikukuwa faithful kwa tithe, ilibidi mpaka Ellen White mwenyewe agharamike. Asante.
Okay. Na ikitumika sasa katikati yenu, mnafanya hiyo mahubiri kutoka nje, mnaweza itumia. Mnafanya evangelist, vitu kama hizo katikati yenu hamna mhubiri, but you are doing this work. Can you take it?
Si lazima muwe na mhubiri mwenye atapeleka hiyo injili. Sasa si nyinyi ndio mtakuwa wahubiri mkiamua hivyo. Ndio naona sisi tulitangaza na tukaweka hadharani. Tukatangaza watumishi ambao wanafanya kazi sisi. Kwa hivyo na watu wanatujua sisi tunapata sehemu yetu hapa na kazi yetu ni hii na hii. Kwa hivyo kwa kikundi ambacho labda akijui, sasa nyinyi ndio nikasema nyinyi mdecide, mjue kama mtashirikiana na sisi ama mtafanya aje. Maana pia hakufai kuwa na division of tithe, vikapo mbili, ati mwingine akae na ingine huko mwingine, hiyo itakuwa confusion, italeta confusion.
Tunafaa tuwe na one basket ili wajue ni nani anakula hapo, nani anaongezewa hapo. Itakuwa ni kazi rahisi. Kwa hivyo hiyo ni jukumu lenu sasa. Mtarudi mkae chini. Na kama mko na mhubiri huko vile mtafanya, it is upon you. Hatuwezi tukaingilia hiyo, ni maamuzi ni yenu. Aha.
Sawa. Kwa hivyo hapo ina address kuorganize pia.
Naam.
Hapo hapo tu nikiuliza. Mfano mimi wakati nilijua kanisa limeasi, nikaanza kutenga zangu kando.
Naam.
Nikawa na, kwa sababu sikuwa na mahali mfumo kama saa hii ambapo naweza kuja niweke, si ndio?
Naam.
Nikawa nachukua napea mtumishi fulani ambaye anafanya, anaona anafanya kazi na muopea. Hiyo ni sawa. Alafu saa hii sasa nimejua niko na mahali ambapo tumejipanga, tuko na kikapu moja. Saa hii tukiwa na kikapu na niko ndani ya hii mfumo, ninaweza kuchukua tithe yangu tena nianze kui manage. Niseme naona ule anafanya kazi, wacha nichote hii nimupee. Ehe. Can I still manage it? Ama ni lazima nikuje niweke kwa kikapu?
We have to speak one language. Wakati tumeelewana hii ni kikapu, tunafaa tuweke hapo. Na watu wengi bado walikuwa na maswali sana. Wengi walikuwa bado wanatuma tithe zao kwa watumishi mbalimbali. Ndio unaona tukatangaza hadharani. Tukatangaza hadharani. Lakini sasa kuna wale ambao wako nominal, bado wako nominal. Wao walisema zaka yao haiwezi kupeleka. Wamesikia ujumbe lakini kutoka ndiye imekuwa shida. Sasa hao mtawaruhusu wafanye hivyo maana bado hawako kimoja kama sisi. Lakini ambao sisi tumeungana tuko kimoja hivi, lazima tuweke mahali pamoja.
Kwa hivyo hiyo wakati nilikuwa nafanya sawa, kwa sababu sikuwa na kikapu.
Ilikuwa tu ni sawa. Maana ulikuwa unapea watumishi wanaohubiri.
Oh. Saa hii haitakuwa sawa.
Na hatukukuwa na organization kipindi hicho. Lakini saa hii huwezi fanya hivyo. Maana already we have an organization.
So saa hii tuseme labda tuamue tukue hata na hiyo kikapu ya second tithe. Tukishaamua kama kundi.
Tukishaamua wote.
Na nianze kufanya kinyume itakuwa ni vibaya.
Itakuwa bado ni vibaya. Maana mmeagree. Sikupata.
Tuseme sasa mimi nimeajiriwa, si ndio?
Naam.
Niko na mshahara yangu, nimetoka kazi yangu. Nikuje nifanye kazi. Tena ninafaa kufaidika na tithe ama itakuwa sawa?
Hapana. Najua tithe inafaa ilipe wale ambao wako fully kwa kazi ya Mungu. Lakini kama wewe uko na kazi yako na bado unaweza kumanage kazi ya Mungu, mambo yako lazima yaangaliwe kwanza. Lakini sisi tunazungumzia sasa wale ambao wanafaa wakule hiyo pesa, wamejitolea kufanya hiyo kazi full time. Hawana kazi nyingine.
Oh, so kwa hivyo mimi kama nimeamua bado niko na hii kazi, sifai kufaidika.
Wewe utaendelea tu. Wewe utaendelea mpaka ile siku utaresign kule, ndio sasa
Hii inafaa kuwa ya full time work.
Hiyo.
Okay.
Naam.
Tithe, the whole of this tithe thing. Hii basket ya tithe. Si mshahara yake inatoka hapo. Tuseme huyu alikuwa ni wetu, tuko na yeye hapa. Tithe tunamwekea kwa mkono yake hapa. Si ndio? Ile wifi tumenunua pale ni ya church. Let me just, we are sharing.
Acha amalize.
Yeah, we are sharing. So we've collected tithe and offerings kusaidia kazi ya Mungu. So that is the whole idea, isaidie kazi ya Mungu. So after the collection, akitoa maybe 3,500 kama ya Airtel, atume for subscription. Isn't that still spreading the same God's work? It is. So my opinion, akitumia kuweka bundles hakuna makosa. That is my opinion.
Iko hivi, labda nikuelewesha kidogo. Sasa tunasema hivi, kanisa wakati imekusanya tithe, hawana ruhusa ya kutumia hiyo tithe. Zinafaa ziende kwa mtumishi, kwa kikapu moja ya watumishi. Vile tumesoma hiyo GW 227. Imesema wafai, na wakifanya hivyo watajiletea laana na hukumu. Sasa ikishaenda kwa kikapu ya watumishi, wao watajua vile watazitumia. Sasa hiyo ni mambo yao. Lakini kanisa, pesa ambazo kama kanisa tumeruhusiwa kuzitumia ni offerings na zile ambazo zinaitwa kama zawadi. Hizo ndio tunaweza tukatumia kununua kama viti, kama wifi, na tukasema pia hiyo second tithe inaweza ikatumika kwa hizo vitu. Lakini tithe maandiko yamekataza, specific inafaa kwa watumishi.
Yes, and also going to the same about kuuliza mtu ako kazi na after kazi tena anaeneza injili. My good brother Paul, kwa Acts of the Apostles anaambia waumini wengine, sikutaka kuwa mzigo kwenu. By day nilitangaza neno na wakati mwingine by night nilifanya kazi ili nisiwe mzigo kwenu. Na hiyo haikuwazuia kumchangia, kumsaidiza kueneza injili. So we cannot all be full-time preachers, and not all of us also can be part-time preachers. There are some of us who will have their careers but still do the good work of job of God. There are countries that if you don't have a career, you can't get into them. Like some Middle East countries. Huwezi toka huko leo ni pastor unaenda huko. But kwa sababu unaweza itwa kama kazi kama dereva, through hii kazi yako ya udereva, chini ya maji, you can reach some people. Na bado ni kueneza injili. If somebody somewhere will be supporting you in as much as you are still employed, there is nothing wrong with that.
Na ni kweli, maana wakati anahubiri kwa mfano kama ni Makori, anahubiri na ako kazi. Sasa ile pesa ambayo atalipwa nayo ni offering na second tithe yenye iko hapo. Hiyo anaweza akasaidiwa kama fare kama nini hizo. Lakini tithe hiyo ni kwa fully wale ambao wanafanya kazi fully.
Kwa hivyo appreciation haitoki kwa 30.
Haitoki hapo.
Okay.
Haya, kwa sababu ya muda nafikiri tutaweza kumalizia hapo, maana muda wangu umeisha. Na nafikiri tuko pamoja, tutajifundisha mengi. Tuko katika darasa la kujifunza. Ukisikia saba ama sabato ni darasa la kujifundisha ukweli wa Biblia. Siwezi sema mimi najua ama siwezi jifanya najua ama wewe ujifanye. Hiyo itakuwa ni makosa. Tunapofika kwenye sabato lazima tunyenyekee. Tufuate maandiko yanasema nini na Roho nabii nasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo hatujaelewa tunajipatia muda kuendelea kuichunguza kwa upana. Na hivyo ndio pioneers, our first pioneers walivyokuwa wanafanya. Happy Sabbath. Kwa hivyo kwa hayo ambayo tumejifundisha leo, Mungu awabariki. Na naamini tutaendelea kuwa pamoja kwa sababu niko huku. Na tutaendelea kujifundisha mengi. Tutaweza kuamini na kuomba, alafu tutaingia kwa sehemu nyingine ya pili. Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu wa amani, Mungu tupendaye. Tunashukuru kwa kuwa mwalimu wetu, kwa kutuongoza kwa kila hatua ambayo tumeipiga na kwa kila fundisho ama andiko ambalo ametupatia. Tunashukuru na kulihimidi jina lako. Tunaomba uzidi kutupa unyenyekevu wa moyo na utupe moyo wa umoja. Zaidi ya yote utuonekanie katika kipindi hiki cha mwisho, maana watu wamegeukia mafundisho mengine wakaacha mafundisho yako ya kweli. Tunaomba utupe moyo wa kupenda ukweli wako na kuhubiria watu ukweli wako ambao uko katika maandiko. Endelea kunong'oneza na kuongea na kila mmoja wetu kwa ajili ya kufanya kazi yako kwa njia ya kujitolea, kwa njia ya zaka, kwa njia ya offerings. Mfalme, zungumza na kila mmoja wetu. Tunapoendelea na vipindi vingine, Roho wako Mtakatifu akatamalaki. Zaidi ya yote ukapata na mahitaji yetu kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Happy Sabbath again.
Happy day.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.